Tulikuwa tunazungumza hapa na mkuu wa kipindi cha Crown Sports Jemedari Saidi Kazumari, atuambie kuhusiana na jinsi ambavyo tunakwenda kuizungumzia au kuiadhimisha siku ya wananchi tarehe 12.
Ndio. Yes.
Karibu sana Jemedari Saidi.
Juma, kama ulivyotangulia kusema, kuna wiki ya mwananchi ambao kilele chake ni tarehe 12 Septemba 2025, na msimu huu Young Africa na Crown Media kupitia kipindi chake cha Crown Sports wameingia partnership.
Ndio. Yes. 12 ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari ni media partner wa Young Africa kwenye tukio lao kubwa hili la kihistoria la wiki ya mwananchi ambao kilele chake kinakwenda kutokea tarehe 12 Septemba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sisi tutakuwa sehemu ya Yanga kwenye tukio hili.
Kwenye tukio hili.
Wiki hii yote sisi tumejisogeza, tuko na Young Africa, sisi ni Yanga.
Sisi ni Yanga.
Si ndio Yanga.
Na sisi kwa sababu unajua watu wanaweza kuuliza kwa nini sisi ni Yanga pia. Tukisema sisi ni Yanga tunamaanisha klabu ambayo ndiyo klabu kubwa ya mwanzo kuanzishwa, kwa sababu hata ukisoma vitabu vya historia, mimi nimesoma kitabu cha historia ya Simba kilichoandikwa na Mohamed Seif Kaduguda aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini amewahi kuwa katibu wa TFF.
Ndio.
Anasema mwaka 1935 Young Africa wakati inaanzishwa hakukuwa na Simba.
Ndio.
Simba ilianzishwa 36 na ilitokana na watu waliojitenga kutoka Young Africa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba ilianza Yanga, alafu ubavuni mwa Yanga ndio imetokea Simba.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africa ni timu kubwa. Tukizungumza timu kubwa tunamaanisha kwenye jambo hilo.
Ndio.
Na si ajabu kuona Young Africa ndio klabu inaongoza kwa kuzoa makombe ya ubingwa wa ligi kuu nchi hii.
Nchi hii.
Sio?
Nilikuwa nafikiri unasahau kusema nchi hii.
Nchi hii kaka. Kwa hiyo sisi pia kuwa sehemu ya klabu hii kongwe yenye historia kubwa ya nchi, tunajisikia faraja.
Ndio. Ndio.
Tunajisikia faraja na tuko nao pamoja kwamba tunakwenda kupiga kichwani.
Ada
Sasa kichwa kipi utachagua wewe?
kuona vichwa viko vingapi?
Shauri yako wewe.
Kitakachoumia ndo, yani kitakachoumia ndo vimepigwa.
Yaani kichwa unacho wewe. Sisi tunatafuta kichwa kipi tupige. Sasa wewe utasema unataka upigwe wapi?
Yani Jemedari, yani sio kwamba unataka upigwe wapi.
Lakini
Utakaposikia maumivu ndo ulipopiga.
ndio tunapopiga.
Lakini ni kichwani.
Ni kichwani. Sasa wewe unavyo viwili, vinne, hiyo juu yako mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Unanielewa? Na katika utaratibu wa kawaida kabisa, unapotaka kumpiga nyoka ili afe, inatakiwa upige kichwa.
Kichwani.